Gani hapa Hassan Mwana wa Ali, leo nipo mji wa Kitale. Angalia, hii ndio stadium inaitwa Ndura. Ndura Sports Complex Kitale. Hapa ndo kulikuwa na mechi ambayo itakumbukwa. St Anthony KD dhidi ya Jobo St Joseph, mechi ambayo haikuisha na mabao yalikuwa 3-2. Na nimekuja tunafanya ukaguzi, tutawasilisha ripoti kwa bunge ili tu haki ionekane tu kwamba inafanyika. Na nimekuja na wenzangu, huyu ni Mwalimu Sakwa, huyu ni mbunge wa eneo bunge la Tinderet mwaka 2030. Huyu ndio mwenyewe Papa Francis Gichuki. Huyu ni mbunge wa Malava 2057. Sasa huyu bwana, huyu ndio Famba. Isaac Fwamba ni reporter wetu wa Radio 47 na TV 47. Famba, wewe ulikuwa wapi siku ya mechi?
Nilikuwa pale nyuma.
Ulikuwa umesimama pale.
Bila shaka.
Na ilikuwa ni wapi? Hapa.
Kwani wewe DCI?
Hapa.
Hapa hapa.
Miti zimeenda mpaka.
Mchezaji wa Jobo alichezewa rafu hapa na wa St Anthony.
Chezewa rafu hapo.
Marefari wote wakasema si penalty. Na kuanzia hapo mechi haikuchezwa, sio?
Si penalty.
Lakini kwa jicho lako la ukaribu uliona ni penalty ama si penalty?
Kulingana na mimi, kwa sababu nilikuwa karibu pale, hakukuwa na penalty.
Hakuwa na penalty eh?
Na uamuzi ulikuwepo, refa aliamua, pia tulikuwa na lineman pale.
Akasema si penalty eh?
Lineman akasema hakuna penalty.
Huku kote mashabiki walikuwa wamejaa.
Uwanja ulikuwa umejaa pomoni.
Ehe.
Furi furi.
Na huku watu wanatizama wakiwa pale juu.
Kila mahali kwenye majumba haya yote madirisha yalikuwa yamefunguliwa.
Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi. Papa Gichuki, hii ndio Ndura
Hapa ndio Ndura Sports Complex, maarufu sana.
maarufu sana.
Huyu ni mzee ambaye alijituma zaidi, ni mzee ambaye ana jamii katika moyo wake, na complex kama hii ambayo inatumika na jamii, ingawa unalipia kitu kidogo kuweza kufanya, lakini uwanja upo, na tumetokea katika uwanja wa Kenyatta Stadium ambao ile Trans Nzoia, yes, Trans Nzoia Stadium ambao bado unaendelea.
Pale nimeona Trans Nzoia County ukarabati unaendelea.
Kwa hivyo mechi nyingi zinachezwa hapa za shule, zile za division pia zinachezwa hapa, na ni jambo nzuri.
Kwa hivyo Ndura ni mtu ndio mwenyeji, ndio mwenye mwenye uwanja.
Ni Ndura ni mtu ndio mwenye hapa. Pia yeye ndio mwenye Kitale Nature Conservancy. Kwa Ndura pia.
Kwa Ndura, Bwana Ndura.
Bwana Ndura ni mzee mkongwe, mzee mwenye hekima. Yupo. Si kama tukamuone.
Tutamtafuta manake hatuwezi tukakubali vijana, lazima tutakase uwanja. Makafara yafanywe. Na ni uchunguzi nimeanza, tutawasilisha ripoti. Hatutaki dhuluma katika jamii. Mwalimu Sakwa tumetembea naye kuhakikisha kwamba mzee Ndura tunapata haki hapa Ndura. Hii ndio Ndura. Ndura.